Chunguze njia zenu zipi? Omba sana daima, shuhudia daima, sema kweli daima, mvae Yesu. Hapo ndipo tulio wengi twaanguka.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Jukwaa la Kimataifa la Vijana wa Katoliki kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 27 Novemba 2022 limefanya mkutano unaohudhuriwa na wanachama kutoka bara la Amerika, Ulaya, Asia na bara la Afrika. Linawakilishwa na nchi za Burkina Faso, Burundi, Kameruni, Kenya, Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, Rwanda, Senegal, Zambia na Zimbabwe. Maadhimisho ya jukwaa hili yananogeshwa na kauli mbiu Matendo ya Vijana wa Katoliki, Shauku ya ubinadamu uliopyaishwa katika Kristo Yesu, Jukwaa la Kimataifa la Vijana wa Katoliki. Wakati wa Sinodi, katika ulimwengu uliojeruhiwa, pamoja na kila mtu na kwa kila mtu. Kardinali Michael Czerny, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, amekazia umuhimu wa ujenzi wa utamaduni wa kusikilizana na majadiliano, mawasiliano na hatimaye marejesho. Haya ni mahusiano na mafungamano yanayojikita katika udugu wa kibinadamu unaosimikwa katika mapendo kwa Mungu na jirani. Majadiliano yanalenga kutafuta na kuambata ukweli kama sehemu ya mchakato wa kukabiliana na changamoto mamboleo kama vile wimbi kubwa la wakimbizi, wahamiaji na wale wote wanaotafuta hifadhi ya kisiasa. Kardinali Michael Czerny anakaza kusema amani ya kweli inasimikwa katika matumaini, katika msingi wa uchumi fungamani na haki jamii, pamoja na kuwa na uwezekano wa kupata na kutumia fursa mbalimbali zinazojitokeza kwa ajili ya kudumisha ikolojia ya mwanadamu pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kardinali Michael Czerny anakaza kusema mambo msingi hapa ni majadiliano, udugu wa kibinadamu, urafiki wa kijamii kwa ajili ya kumwendeleza mwanadamu kiroho na kimwili. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Kardinali Michael Czerny kwa ajili ya Jukwaa la Kimataifa la Vijana wa Katoliki ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Vitu vyote vya dunia hii, vizuri na nisivyoviona, vimeumbwa vinisaidie kumrudia Muumba wangu. Nimeumbwa kumsifu Mungu, nimeumbwa kunyenyekea, nimeumbwa kumtumikia mimi, nimeumbwa kuimba sifa zake, nimeumbwa makusudi